Katika uzinduzi wa Wiki ya Afrika ya Vegan mjini Malindi, shirika la Thrive Africa limewahimiza Wakenya kukumbatia mlo wa mimea inayoongeza virutubisho mwilini ili kupambana na visa vinavyozidi kuongezeka vya magonjwa sugu kama vile saratani na shinikizo la damu. Hii ni sehemu ya mpango thabiti wa kukuza chaguo bora na endelevu wa vyakula barani Afrika. Tazama.
Wakenya na nchi nyingine wanaadhimisha wiki ya kukumbatia dayeti za mimea wakati wa uzinduzi wa Wiki ya Afrika ya Vegan katika mkahawa mjini Malindi. Virginia Runguru wa Thrive Africa, shirika lisilo la serikali, lijitolea kuhamasisha mtindo wa maisha ya vegan. Alisisitiza kuwa dayeti hizo zinasaidia kuepuka magonjwa ya mtindo wa maisha, bali pia zinafaidi kama kuimarisha uzito wa kudhibiti kiwango cha sukari mwilini.
Tunajua ya kwamba plant-based diet ina manufaa sana kwa sababu ya mazingira, hata uchumi, kwa sababu tunajua ya kwamba food security, chakula ya mboga ama legumes, plant-based foods, bei yake ni nafuu.
Fanuel Madhenge, mwanachama wa shirika la Torch Initiative, alieleza ushirikiano kati ya shirika lake na Thrive Africa katika kukuza dayeti za mimea kwenye maeneo mbalimbali kama mkahawa na manyumbani. Alisema wanafanya kazi ya kuhamasisha jamii kuhusu faida za dayeti hizi na pia kuwapatia jamii mbegu na miche ili kuhamasisha upandaji wa mboga na matunda kwenye bustani za nyumbani.
So tunahimiza watu wengi waweze kula hiyo plant-based diet kwa sababu ni rahisi kupanda kwa shamba yao nyumbani, ni rahisi kuweka kwa shamba ndogo, kitchen garden pale nyumbani. Na kuna ile mradi inaanzwa hapa na Gedeng ya kutengeneza model farm ya community.
Dominic Kene, mtaalamu wa hifadhi ya mazingira ambaye pia ni mmiliki wa mkahawa ambako tukio hilo lilifanyika, alifananisha afya ya wanyama wala mimea kama tembo na kiboko ambao kwa kawaida wanakuwa na afya bora. Aliwataka Wakenya kufuatia mfano huo huo kwa kula matunda, mboga na nafaka nyingi kwa afya bora.
Na sisi tunajua ya kwamba wanyama wale wakubwa wa pori kama ndovu, kama kiboko ama bule nyati, wote wale wanyama wakubwa wanakula nyasi ama kitu inaitwa they are vegetarian, sorry. So hao wanyama wakubwa wana ile mwili ya kustahimili yale magonjwa mengi.
Tukio hilo ambalo lilionyesha utajiri wa vyakula vya mimea vya Afrika iliwacha washirika kwa kuelewa zaidi faida ya kiafya na kitamaduni za kula vyakula vya mimea. Diana Nashipae, Runinga ya KU.